Msikilizaji, hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu pendwa hii ya You Are Mine. Tuangalie nini kilijiri huko hospitali. Jina langu naitwa Trishi na hii ni Lavidavi Center. Karibu. Baada ya masaa mawili tuliwasili Aga Khan. Familia nzima ilikuwa nje ikizunguka huku na kule wakihangaika, na muda huo madam alikuwa wodini akiendelea na matibabu. Mama Dia alipomwona Di wake akamkumbatia. Mimi nilibaki nikiwa nimetumbua macho tu. Kwa muda huo nilikuwa ni kama mtu ambaye sijulikani katika familia hiyo. Ukiangalia mimi tu ndo nilikuwa mweusi. Basi da, nilibaki nikishangaa shangaa tu. Huoni aibu? Nilisikia sauti nyuma yangu ikiuliza. Sikuwa na sababu ya kugeuka, kwani nilishajua kuwa ni Nisha, maana sauti yake ilishakaa kwenye kichwa changu. Na kwa wakati huo sikuona kama kuna sababu ya mimi kumjibu Nisha. Zaidi nilisogea na kukaa kwenye benchi lililopo katika eneo hilo. Baada ya siku 3 madamu hali yake ilikaa sawa. I say, na alianza kuzungumza vizuri, na siku hiyo wanafamilia waliruhusiwa kuingia wodini, maana tangu amepelekwa kila mtu alikatazwa kwenda kumuona kutokana na hali yake. Mungu mkubwa. Mama, wasiwasi ilikuwa hali yangu, yani ilikuwa hali ya juu. Alizungumza Madi. Muda huo mimi nilikuwa nje, nilifuata maji ya malimao ambayo madam amekuwa akipenda kuyatumia sana. Hivyo nilikwenda kumtafutia baada ya kusikia kuwa ameamka na anaendelea vizuri. Ila anaingia tu, madam akainua mkono wake na kuninyoshea kidole kwa hasira na akazungumza, toka nje. Da, nilijisikia vibaya, lakini pia sikuwa na namna. Na ukiangalia na hali yake hivyo sikuwa na sababu ya kubishana au kubaki kwenye chumba chake huko. Dia aliniangalia tu, alishinda hata kunitetea. Maji nikamkabidhi Madi kabla sijatoka nje. Madam akaita Wanjera. Niligeuka na kurudi nyuma. Akaniambia, niahidi kuwa unaachana na Devram kuanzia sasa na utaacha ndoa ya Devram na Nisha ipite kwa amani na usalama. Sijajua. Niliinamisha sura yangu chini kwa sekunde kadhaa, kisha nikamgeukia Di. Hapo machozi yalishika nafasi yake, lakini kwa huzuni nikazungumza, ni sawa, ni sawa kabisa. Kuanzia sasa hivi Wanjera mimi naachana na Di, lakini pia namuacha aendelee na maisha yake. Naomba mnisamehe sana kwa kila kitu. Unaongea nini wewe? Di aliniuliza kwani alipata mshtuko kutokana na mimi kukubali kirahisi sana. It's okay Di. It's for the best. Kwa mara ya kwanza nilizungumza kwa Kiingereza nyie. Sijui kilitokea wapi, lakini nilizungumza tena vizuri kabisa. Nilifuta machozi nikamgeukia Nisha na kusema all the best. Nilifanya yote nikiwa na maumivu makali sana. Nilitoka nje na kuzima simu, safari moja kwa moja kwa Wanjera. Nyie nilifika nilipomwona mama yangu niliangua kilio kama sina akili nzuri. Nilifikiria mama yangu alishajitapa mtaani kuwa mwanae nitaolewa na mtu wa level ya juu, Muhindi, mkaka mhandsome. Da, nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Niliwasimulia kila kitu. Sikuwa na haja ya kuficha, babangu alinionea huruma sana. Wajinga kweli hawa. Yule bibi ana asili ya uchawi yule, sio bure. Sasa kwa nini amlazimishe mtu kumuoa mtu ambaye hamtaki? Maskini kijana wa watu. Alizungumza Mama Wanjera, nyie mjue mamangu pambe. Sio mama mchezo mchezo. Natamani nikawafanyie fujo kwanza hata hapo hospitali. Mama nawe, tulia bana. Kila kitu kitakuwa sawa. Nilipofikia niseme tu kuwa Di sio wangu. Hii sio fungu langu. Mungu hajamwandaa Di kwa ajili yangu. Pengine labda mimi sijaandikiwa ndoa eti. Mama, mwanzo ilikuwa Isa, sasa hivi Di. Useme hivyo mzuanda wangu. We, sawa eh? Mungu atakujalia fungu lako. Mimi kama baba yako nasema muda sahihi utafika tu. Yaani kwa kipindi hiko familia yangu ilinipa sapoti kubwa sana na kunisaidia kutuliza akili yangu na kuwaza mambo mengine. Nilianza biashara ya kuuza vitumbua asubuhi, lakini miguu ya kuku jioni. Nikisaidiana na mima ambaye kipindi hiko hata kama alikuwa na mimba ya ushoria, nikapata wifi. Hata sijui ilikuwaje kwa kakaangu mkubwa, maana hizi taarifa nilizokutana nazo zilikuwa zimeshaiva kabisa.
Maana Mima alihama na chumba akawa anaishi na kakaangu, Shori akijua ataninyonga mimi. Mwezi mmoja uliisha nikiwa sijawasiliana na Dee wala familia yake, kwani nilizima simu na sikuwa na muda wa kuwasha kabisa. Siku hiyo jioni nikiwa nimekaa nje naendelea na shughuli ya kukaanga miguu ya kuku. Ilipaki gari zuri sana na najua kabisa ni gari ya Prita. Alishuka na kuja kunikumbatia. Akaniambia nimekumisi sana Wanjera. Nikamwambia asante, mimi pia, mnaendeleaje? Akaniambia ingia kwenye gari tuzungumze. Alisalimia familia yangu kisha tukaingia ndani ya gari na kuzungumza. Dada, tunakoma. Kwanza hii ni vyakula hatari ovyo kabisa. Kila siku mama ndo anaingia jikoni. Nisha kupika ola ola hajui kabisa. Tumeleta dada wa kazi wawili lakini wameondoka kazi nyingi. Nikamwambia du, poleni sana. Niko tu ndo naweza kusema. Mbona umuulizidi? Yaani umuulizidi wako au mtaki? Nikamwambia nisikudanganye Prita. Mimi ndoto za kuwa mke wa Dee zimefutika kabisa. Sio kufifia. Siwezi, kwanza nimekuwa matatizo kwenye familia yenu. Akaniambia Wanjera kipi hujui? Wanjera, Nisha ni shetani. Yaani sasa hivi naona nyumba inawaka moto. Yako sasa hivi ni analewa tu hajiwezi. Asubuhi, mchana, jioni chumbani kwake. Yaani chumba chake ukikiona unaweza sema ni sahani ni mdampo. Lakini sina cha kumsaidia. Vipi kuhusu ndoa yao? Wamepanga iwe lini? Akanambia mwezi huu itakuwa, lakini granny baada ya ile simu, baada ya ile sumu. Sio nini kimetokea, ameparalyze mguu mmoja. Hivyo amegere mpaka miezi miwili ipite ndio kila kitu kitafanyika. Nimepata wazo. Chapu. Nikamuelekeza wazo langu na muda huo huo tukaanza kufanya kazi. Tulipomaliza akaaga na kuondoka. Mwezi mwingine uliisha, yani mimi na Dee tulikata kabisa mawasiliano. Zaidi ya Prita tu ambaye alikuwa akija nyumbani kunitembelea. Na kipindi hiko mama akaanza tena vijembe, yani kama sio yeye alikujaga na mama yake akiwa mikono nyuma kuniomba msamaha. Na kipindi hiko alikuwa mjamzito tena, tumbo kubwa tu. Hivyo alikuwa akikaa nyumbani kwao. Siku moja nilikuwa ni Shekilango na kufuataga miguu ya kuku. Niliweza kukutana uso kwa uso na Dee. Nye. Nilitetemeka hata sijui kwa nini na Dee naye alishtuka chapo akanishika mkono na kunivuta moja kwa moja mpaka ndani ya gari. Wewe jamani, unafanya nini tena? Unajua miguu itaisha, nitakosa ya kuuza. Akanambia nitalipa. Hivyo Wanjera, unajikuta nani? Nikamwambia unamaanisha nini? Akanifunga mkanda wa gari moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya kule Gongo la Mboto. Da, huyu mkaka yani alikuwa ananifanya kama mateka wake yani. Nikamwambia umeleta kufanya nini huko? Di, unataka nini kwenye maisha yangu lakini? Akaniambia nataka jibu moja tu. Unanipenda au hunipendi? Niliangalia chini na sauti ya upole nikajibu, sikupendi. Nilijibu kwa sauti. Akaniambia nijibu kwa sauti. Sikupendi, samahani kwa kupotezea muda kwa wakati wote huo. Akanishika mashavu yangu na kuinua uso wangu. Akaniambia naomba jibu. Ukikaa unaniangalia kama hivi, sio unaangalia chini. Tena sema hivi, Di, sikupendi na sijawahi kukupenda. We, kwanza kile kitendo cha kuniani kumwangalia tu nguvu ziliniishia. Sasa natoa wapi ujasiri wa kumwambia kwamba sikupendi? Niliangua kilio jamani na kumkumbatia kwa nguvu. Mimi na wewe hatujaandikiwa kuwa mie mke na mume. Nilizungumza kwa kilio cha kwikwi. Di akaniziba mdomo kwa kisi moja matata. Jirani yangu hapo pembeni. Jirani yangu hapo pembeni. Ushawahi kuzibwa mdomo kwa staili hiyo au ndo hayanihusu? Haka pole pole tukaamua kuhama dunia. Tukasahau kuwa tuna matatizo sie. Baada ya hapo usingizi mmoja matata ulinipitia. Na kuja kushtuka ilikuwa saa 1 kasoro usiku. Yaani hapo ndo nakumbuka kwa ndoa ya miguu ya kuku niliacha Shekilango. Alafu ni ndoa ya Mama Wanjera. Muda huo Dee alikuwa jikoni akiandaa chakula. Oh, umeamka? Sikia, mimi naomba nikuache. Mama Wanjera ataninyonga mimi. Akaniambia nitakupeleka. Usithubutu. Kama ambavyo madam hataki kuniona basi na mamangu pia hataki kukuona. Du, mtihani. Najua hapo ukiondoka kuonana ni mtihani kwanza Mima anaendeleaje.
Sikuwa sababu ya kuficha, nilimwambia tu kwa Mima ni wifi yangu kwa sasa. Sawa, tufanye hivi, tule alafu ndo tutakula. Nikamwambia umeanza. Nikamwambia please. Huyu kaka sijui aliniloga jamani. Nilikubali na nilikuja kushtuka, yani ni siku mpya. Nye. Asubuhi ya siku nyingine kabisa nilikurupuka kama sina akili nzuri. Picha inaanza, nilikutana na kifungua kinywa kabambe. Lakini muda huo nilikuwa namwazia mama Wanjera tu na kashishe lake, ni vile tu nilikuwa sina simu. Na ningekuwa nayo, ningepigiwa zaidi ya mara 10. Haki ya Mungu tena, wewe mkaka unitakie mema. Yaani nimekuja nimelala mpaka muda huo. Tena ni saa 3. Nataka mama Wanjera akanitoe meno mimi. Akaniambia tulia basi. Nikamwambia una kichaa wewe. Naanzaje kutulia, naomba niondoke. Niliingia bafuni. Yaani nijimwagie tu maji. Maana nilioga bila sabuni dakika 2 tu nishatoka. Du, hujaoga wewe. Nikamwambia endelea na matani yako, mimi sina huo muda. Nilivaa chapchapu na kuanza kuondoka. Yaani kama kichaa. Waliniona ndio walikuwa wananishangaa muda huo, natimua vumbi kama sina akili nzuri. Kwa hiyo unataka uende daladala na unalalamika umechelewa. Nikamwambia kwani shida yako nini? Muda huo Dia alikuwa ananifuata nyuma nyuma na gari ili anipeleke, lakini nilijifanya kuwa nimechukia sana. Lakini wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bana we, baada ya kukataa kwa muda, mwisho nilipata na nilimwomba aniendeshe kwa mwendo wa ambulance. Basi mara tukafika fire. Nishushe hapa, nitakwenda mwenyewe. Yaani wala hakunisikiliza, ndio kwanza mwendo, yani hakunisikiliza. Ndio kwanza mwendo ukaongeza. Breki ya mwisho ilikuwa uwanjani kwa Mama Wanjera. Nilikuta mama na Mima wakiwa nje. Je, nataka kushuka lakini nilimzuia. Nikamwambia unataka Mama Wanjera kumwagia maji ya moto? Nielewe, hata kiata kukuona. Da, fresh, mpe salamu zangu. Lakini pia washa simu, nikutumie pesa ya matumizi mke wangu. Niliposikia pesa tena, akili ikashtuka, nikajibu haraka haraka. Tuma kabisa, naenda kuwasha sasa hivi. Akanambia sawa. Basi nikashuka. Muda huo mama Wanjera alikuwa akasema akiangalia tu mkononi. Alikuwa ameshika fagio. Niliposhuka Dia akageuza gari na kuondoka, kasheshe ikabaki kwangu. Mama mwenye nyumba huyo. Naona tangu atoke jana ndo anarudi leo. Na ndo kahonga. Mungu wangu. Nikakumbuka ndoo nilielekeza kule Shekilango. Nikaanza maigizo ya kulia pale. Nishukuru hata Mungu nimerudi salama. Nilitekwa na watu wasiojulikana. Ulitekwa wapi nawe? Huyu si Devram huyu. Alivyokuwa hana hata adabu, hajashuka hata kunisalimia. Yaani watoto wa sasa hivi ni hasara tu. Ila mama bwana, basi ndio ulisema hutaki hata kumuona. Akaniambia usinijibu wewe. Yaani alinifokia lakini sio kunifokea, nilitandikwa na fagio hatari. Yaani alinipiga Mama Wanjera sina hamu. Niliingia chumbani kwangu na kuanza kujipiga picha muda huo. Mwamala ulishasoma. Nilipiga picha na kumtumia Di huku nikimlaumu kwa yeye ni chanzo, lakini yeye alikuwa anacheka tu. Siku ziliendelea kwenda, zilipita wiki 2 hivi, huku mimi na Di mapenzi yakiwa mubashara, na kuna vitu nikawa sivielewi. Nikaenda kupima nikakuta kuwa ni mjamzito. Ni hiki kizazi cha house girl. Sio cha kutetana nacho. Yaani nachoka kabisa. Yaani ni chapu kwa haraka. Hapa Mama Wanjera akijua atanifukuza ujue. Akanambia ndo vizuri ili uje uishi na mimi jamani. Mimi niko mpweke. Huwa nataka madamu ajue, si ndio? Halafu kuna kitu ukijui. Wanjera, bibi yangu hakuna kitu anaogopa kama kufa. Nina uhakika ni mchezo tu alicheza na alishinikizwa na Nisha. Niko nafuatilia kujua ukweli. Yaani humu ndani kuna mambo ya ajabu ajabu yanaendelea. Makubwa. Ila naomba mtu yeyote asijue kwa mimi ni mjamzito please. Akanambia usijali. Basi bwana tulipiga story pale na kuhusu kila kitu nilikuwa nikimshirikisha wifi yangu Mima, na alikuwa akinichangia, yani akinifichia siri. Wanjera. Ilikuwa sauti kuu ya mama Wanjera, yani hiyo ni asubuhi. Mama nao ushaanza da. Asubuhi yote ni makelele. Akanambia mimi nakupigia kelele sio? Si uondoke kaanza maisha yako. Makubwa. Akaniambia amka huko, kujaza maji haraka. Unamwachaje Mima afanye kazi na hali yake, toka nje Wanjera. Nitavunja huu mlango. Nikamwambia nakuja. Nitoka ndani kiuchovu na kuchukua kindoo kidogo cha maji. Utamaliza saa ngapi? Si uchukue ndoo mbili au? Wallahi mwanangu anateseka.
Niliropoka ila mama Anjera hakuelewa. Zaidi alinitolea kindoo kingine na kunipatia ili nijaze maji.
Nilifanya kazi zangu kiuvivu. Hatimaye nilimaliza. Nilikula na kujifungia ndani, tena nikiwa busy na chat na Dini. Majira ya jioni nilikaa nje nikipunga upepo. Nilishtuka kumuona Cynthia akishuka kwenye gari akiwa ameongozana na Nisha. Walipofika tu, Nisha akashuka na kuja nilipokuwa. Afadhali nimekukuta, maana nilijua yule kikaragosi wako ameshakupa taarifa za ujio wangu na utakuwa umekimbia. Ah, jamani Mungu wangu. Nisha, oi, ni jamani namuogopa Nisha. Nilizungumza kwa sauti na kuwashtua waliko ndani. Kila mtu akatoka nje, yaani walipigwa na butwaa kumuona Mima tena akiwa na tumbo kubwa tu. Wewe, alidakia Cynthia. Mmekuja kwa ajili yangu? Haya umbea acheni, mnataka nini? Kwa dharau Nisha akanikabidhi kadi ya harusi. Ilipambwa hatari. Alikuwa na jina lake na Devram. Mwenye moyo ulifanya pa. Nikakosa na maneno ya kuongea. Asanteni, tutakuja. Haya, safari njema. Alijibu Mima, maana aliweza kuelewa ukimya wangu. Naona nawe ushakuwa jeuri. Ukitaka kuzungumza na mimi kwa dharau ni kule kwenye jumba lenu, ila sio hapa. Hapa mpo kwangu na muwe na heshima. Alijibu Mima na kunifanya nibaki nikiwa nashangaa tu. Makubwa, Cynthia, unamsikia huyu? Msichana alipokuwa hana adabu katika nyumba hii, nayo ni nyumba. Sasa aibu ya nini? Nalala, naamka, nakula, napata kivuli kama unavyopata wewe. Nione aibu ya nini? Aibu unapaswa kuona wewe hapo ambaye mwili wako umefanya kama bongo, yani bango kwamba kila mtu anayaona na atasoma. Hapo Nisha alichukia na kutaka kurusha mkono, lakini Mima alimdaka nyie. Nibaki nikiangalia ile picha inavyoendelea huku nikiwa na maswali kibao kichwani. Usinijaribu Nisha. Unafikiri sijui kama unatoka na Shaurya? Unafikiri sijui kuwa ulikuwa na mimba umetoa kwa sababu hujui kuwa ni Shaurya? Hujui kuwa ni ya Shaurya? Kani au mlinzi? Kubwa kuliko umemwambia Cynthia wewe ni mama yake wa kambo. Nyie, kuna mambo nilikuwa sijui kabisa. Mima ndo alifanya nijue. Du, kweli Nisha kiwembe. Anaongea kuhusu nini huyu? Nisha, umetembea na babangu? Sio katembea naye, wanalala wote kila siku. Sema kama nadanganya. Cynthia hakuwa na neno zaidi, alitoka kwa hasira sana. Akapanda gari na kuondoka. Yaani akasahau kuwa anamwacha mwenzie Nisha akilia tu. Mwisho hakuwa na namna, akaanza kuondoka ili akatafuta usafiri. Mbele ya safari hapo mimi na wifi yangu tulianza kumzomea. Tulimzomea mwisho hao tukarudi ndani, tuliandaa chakula cha usiku na kuendelea na mambo mengine. Nilipokuja kushika simu yangu jamani, nilikuta missed call nyingi kutoka kwa Dee, lakini pia kutoka kwa Shaurya. Nikasema hapa kimenuka. Chapo nikachukua simu na kumpigia Dee. Nitakupigia, niko hospitali. Nikapata wasiwasi. Hospitali kuna nini? Tena kuna mtu ameumizwa au? Maana kwa jinsi ambavyo Cynthia aliondoka pale nikasema kabisa hapa hakuna mema. Niliamua kumuuliza tu kwa ako hospitali gani. Haraka nikaenda. Nilipofika Dee alifurahi sana. Sidhani kama ni salama wewe kuwa hapa. Wanjera, haya mambo ni mazito sana. Siogopi, nani anaumwa? Granny, yani kuna mambo yametokea, amepata mshtuko wa ghafla. Na muda huo akainuka na kuanza kutembea, ukiangalia aliparalyze mguu mmoja, lakini pia ghafla akaanguka. Muda huo huo alikuja dokta na kutoa taarifa. Mgonjwa wenu ameamka, mnaweza kwenda kumuona. Basi kila mtu akatoka mbio mbio na mimi pia, lakini nilipofika mlangoni nilikumbuka ahadi nilimpatia madam mara ya mwisho. Hivyo nikaona haitopendeza kama mimi nitaingia kwenye chumba hiko halafu akaniona. Basi polepole nikarudi nyuma. Muda huo huo Nisha alikuwa akija mbio. Kabla hajaingia alivutwa mkono. Nisione sura yako humo ndani. Ah, sauti kuu ya hasira ya mama mkwe wangu wa mchongo ilisikika. Nyie nilifurahi. Lakini pia sikuwa na sababu ya kubaki, niliondoka na kwenda kukaa mapokezi. Nisha akaja. Mwenyewe naona umewini, alizungumza baada ya kufika nilipo. Nisha, mimi nikushauri tu uende ukapime akili.
Unajua sio mzima. Muda huo huo simu yake iliita, akapokea. Baada ya muda alijibu kwa mshangao. Anarudi India? Mama please. Mzuie. Baba, ndoa yangu ipo karibu, anaondokaje bila kushuhudia mwanae nikipakwa sindura? Mie mwaya na umbea wangu cheke cheke. Alikata simu na kuniuliza, kinachokuchekesha ni nini? Ah, we msichana, kwani mtu hutaki kufurahi au? Vipi? Kwa hiyo baba bibi harusi amegoma kabisa kupokea aibu. Nyie, mimi nilikuwa mchokozi wallahi. Nisha alichukia na kutoka pale chapo, hata sijui pia alikuwa anakwenda wapi. Niendelea kukaa pale mpaka hadi alipotoka. Mungu mkubwa. Anaendelea vizuri, lakini pia mguu umekaa sawa. Anaweza akatembea na kufanya chochote kile. Ah, pole yake. Yaani acha tu. Ila muda umekwenda mama, nikupeleke nyumbani. Hapa atabaki mama na baba tu, sote tunarudi nyumbani. Nikaambia sawa. Hao siku hiyo nilipanda gari moja na mamkwe wa Dolu. Hao siku hiyo nilipanda gari moja na mamkwe na Dolu na Di. Mamkwe alikuwa akiniangalia tu, lakini hakuweka neno hata moja. Na mimi nilikuwa busy nikicheza na Dolu wangu. Walifika kisha tukawaacha na mimi nikarudishwa nyumbani. Ile nafika nakuta mtu kapiga magoti. Kuangalia ni Shoria akiwa amempigia magoti Mima akiomba msamaha. Lakini muda huo kakaangu alikuwa ndani. Alisababisha nyumba yetu iwe kituko huyo, anarudi polepole, yani kama sio yeye. Alizungumza mamangu baada ya kuniona. Kwanza anatoka anavyotaka na anarudi anavyotaka. Mama nawe, haya kuna nini hapa? Wanjera, afadhali umekuja shemeji yangu. Ongea na Mima, mimi nampenda. Wacha we. Kwanza lini nampenda Mima? Unakumbuka mara ya mwisho ulinijibu nini nilivyoongea na wewe kuhusu Mima? Shoria, na kuku. Shoria nakukumbusha. Ulinijibu kuwa wewe ni playboy tu. Huna muda wa kuita baba au mume wa mtu. Lakini pia uliniambia niache unoko na nihangaikie matatizo yangu sio wewe. Wanjera, hayo yamepita. Nikamwambia Shoria, huyu unaongea naye sasa sio Mima tu. Ni mama wa mtoto wako ambaye ulisema auliwe. Lakini pia ni mke wa kakaangu ambaye alikubali kupokea kile ambacho ulikikataa. Shoria akaangua kilio hatari. Nikasema hapa tunakoelekea kakaangu anaachwa. Maana yake kilio na Mima anavyompenda Shoria, mimi na familia yangu tutaachwa kama yani kapa na kakaangu ataumia. Ni kakaangu yani alipenda haswa, maana da ni kila siku mizawadi tu. Mima kwa kakaangu alikuwa kama mtoto. Basi ndiye akachukua jukumu la kumuondoa Shoria eneo lile kinguvu, na alitumia gari moja huku wakiacha gari nyingine. Asubuhi na mapema kazi ile ile, Shoria aliwasili nyumbani na kuanza kuomba msamaha. Majirani walijaa nyumbani, yani uswazi. Mtu hata ajui anakula nini siku hiyo, lakini kasimama anaangalia na yani yasiyomhusu. Nikasema hapa Mima leo atamsamehe Shoria wake. Mima, fuata moyo wake unavyokuwa. Nikaambia Mima, fuata moyo wako unavyokuambia. Mima, fuata moyo wako unavyokuambia. Alizungumza kakaangu ambaye alikuwa mpole sana jamani sana. Katika kaka huyu alikuwa mtulivu mno. Mpaka kuna muda nilikuwa nasema ulitaka kuwa zezeta. Ibu, nilikwambia kuwa nitajifunza kukupenda. Kama wewe umeweza kunijali na kunipenda, basi sina budi kukupenda na kila kitu kitakuwa sawa. Alijibu Mima na kuingia ndani. Alilia sana lakini sikuwa na namna. Sasa kelele zikaanza upya mtaani, maana mara ya mwisho Shoria ndo alijitambulisha kuwa yeye ndo mume wangu nyie, na vile watu hawasahau kila kitu kikabaki, yani kila mtu akabaki akijiuliza kwa kukosa majibu. Nilimpigia simu Dia akaja kumchukua Shoria. Haya na nyie katuleni majumbani kwenu, umbea tu. Niliwashushua majirani ambao walisimama tu wakutaka kusubiri hadi nukta ya ugomvi. Wiki moja ilipita mambo yakiwa sawa, Shoria aliacha kusumbua kabisa na maisha yakaendelea. Majira ya saa 4 asubuhi nilikaa zangu mwenyewe. Siku hiyo nilikuwa nimekaa na waza na muanzaje mama Wanjera kumwambia kuwa nina mimba ya D kabla haijakuwa, maana alitanikuta jambo. Mama alikatiza mbele yangu, nikaita mama, akanambia sema kama ugomvi jamani, nataka kukuambia kitu. Akanambia unataka kurudi kwa kina D kuwasaidia tena kazi au? Yaani mamangu alinikariri kabisa hapo. Sasa nikawa nawaza tu kesho kashachukia sasa.
Nikamwambia kuwa na ujauzito hadi si ndio watanipiga mpaka nizimie na nyumbani nitafukuzwa. Nikaona hapa nisiseme. Nikamwambia basi. Nilijibu kifupi tu. Akaniambia na bora hiyo basi, nishachoka. Lakini ghafla tukaanza kusikia kelele za ngoma zile za Kihindi zikirindima nje ya nyumba yetu. Chapo nikatoka nje nikiwa na mama Wanjira na Mima, maana wengine walikwenda kwenye vibarua vyao. Nilipotoka nje nilishtuka kuona familia kina Dina walivaa nguo za Kihindi sare sare kabisa. Yeye alikuwa mbele anacheza kama hana akili nzuri. Madam pia alikuwa akicheza hatari, nikabaki kwenye mshangao. Majirani kama kawaida walijaa kushangaa, mie tena ndo nilibaki mwenye mshangao mkubwa hatari. Wewe kuna nini? Mbona hujanishirikisha? Aliuliza mama yangu, yani nyie, mimi kila kitu nilirithi kwa mama bila pingamizi yani. Nikamwambia mwenyewe sijui, nipo nipo tu. Makubwa, alijibu mama yangu na kusogelea mbele zaidi. Zimeni kelele zenu. Mama Wanjira si ndo akakiamsha, lakini hakuna hata aliyemsikiliza. Kila mtu alikuwa busy na kucheza nyie, hata sikuwa najua natakiwa kufanya nini. Niliganda nikiwashangaza muda huo. Huo zikazimwa zile ngoma, kila mtu akasimama. Di akanisogelea karibu. Akaambia, mnaona hiki chombo? Aliuliza Di akiwa amenishika bega polepole. Nikamuuliza, wewe kuna nini jamani? Hakujibu zaidi, alipiga magoti na kutoa kiboksi fulani hivi ambacho watu huwa wanaweka pete ya uchumba na wakati mwingine za ndoa. Nyie sikuamini. Nilibaki nikitoa macho tu. Mima alibaki kuchekelea mama yangu. Akaja haraka karibu yangu na kusema kwa sauti, kubali nawe. Mama Wanjira hapana yani. Mama nimepata muda huo. Hata Didi hakuwa amezungumza kitu, alitoa na machozi tu. Alikuwa akitiririka. Kwa sauti ya chini akauliza, Wanjira, will you marry me? Nikamwambia ndio. Nye, sikujibu mimi, mama yangu ndo alijibu, yani da, kila mtu akacheka. Yani nyie, basi mwaya. Na vile siku kama lile nilikuwa naisubiri hatari, yani siku kama lile nilikuwa naingojea hatari mno. Nilikubali, lakini sasa alipofungua haikuwa pete, ilikuwa ni cheni. Aliinuka na kuifunga shingoni. Hii sasa mpya. Aliropoka Mama Wanjira, goma likawasha tena. Muda huo Di aliingia kati, yani anarukaruka tu. Si unajua vile Wahindi wanavyochezaga. Yani nilikuwa najionea vituko jamani. Kidogo goma likazimwa tena. Hii ilikuwa ni hodi tu jamani, sherehe kamili ni kesho. Yaani kesho ndio pete yenyewe, nataka kumchukua Wanjira mapema kabisa. Alizungumza madam, alinifanya nipate mshangao wa hali ya juu. Sikuamini kama yeye ndio anazungumza hivyo. Basi walizungumza na Mama Wanjira pale, wakapiga goma lao kidogo na kuondoka. Tuliamua kuingia ndani na kufunga mlango. Ila siku hiyo walai nilifunga mtaa. Mama, mbona umekubali mapema hivyo? Akaniambia shika adabu yako wewe. Kila siku wenzangu wanaozesha, mimi nakaa kutoa zawadi tu na kuchekwa, sina mtoto anayeoa wala kuolewa. Tena kaa kimya. Ila sasa ndio shughuli yangu itakuwa kwa Kihindi, sio vigodoro. Huko wafanye wao, mimi nafanya yangu. Yaani nitakopa, hey. Nitanyang'anya mwanangu. Hujui tu furaha nilionayo. Basi mama Wanjira tulia. Alizungumza Mima ambaye alishamzoea sana mama, maana aliona sasa mzuka wa mkwe wewe unapanda zaidi. Da, ila hongera sana Wanjira, kweli kama ni fungu lako ni lako tu. Ila anashangaa nini kimetokea, ni ghafla sana. Jamani subirini. Niliingia chumbani na kumpigia simu Prita, maana vile vitu vilikuwa vinaendelea, lakini nilihisi kuchanganyikiwa, sikuwa naelewa imekuwaje ghafla hivi. Shoga yangu wewe, kwanza karibu sana Kapuro family, wifi yangu. Hapa nimetoka dukani ndio maana sijaja kwenu, nimetoka kuchagua nguo utakayovaa kesho, lakini pia kukuchapishia kadi. Napata pressure mwenzio. Niambie nini kinaendelea huko? Akaniambia subiri nakuja kwenu, leo nitakwambia kila kitu. Nilimkubalia tu kishingo upande, maana nilikaa na wasiwasi sana. Mimi Wanjira nilikuwa nasubiri siku ya hivi kwa hamu, lakini siku hii nilikuwa na woga. Nilikuwa natetemeka, lakini pia sikuwa na furaha hata kidogo. Naisa alikuwa busy sana, hakupokea simu zangu wala kujibu SMS zangu. Akazidi kuniweka roho juu juu mtoto wa mwenzie jamani. Majira ya saa 2 usiku tulipokea wageni. Alikuwa kwa Mama D, Baba D, Madam na Prita ambaye alipofika tu tukaingia chumbani, kwani maongezi yao hayakuwa yakituhusu. Shoga yangu, Cynthia kwanza kaenda India jana na familia yake yote.
Cynthia alikuja huku kwenu na Nisha, si ndio? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa mwenzangu sijui kapata taarifa wapi kuwa baba anatoka na Nisha. Alifika akafanya fujo hatari, na kweli mama yake alikubali na kusema kuwa yeye na mume wake wanalala chumba kimoja, lakini usiku mumewe anatoka na kwenda kwa Nisha. Yaani kila kitu amekubali, lakini pia Nisha ameendelea kukana, lakini kumekuwa na ushahidi wa SMS. Ukiachana na hivyo, Shori amesema ukweli kuwa amekuwa na mahusiano na Nisha kwa muda mrefu sana, yani kabla kaka Devram. Nilibaki nikiwa nimetoa macho tu. Bado Kani akaja na kumkataa Nisha na kusema anampenda sana Cynthia, lakini pia hawezi kumuoa kwani Kani ni mume wa mtu, yaani alishaoa tangu yuko chuoni. Makubwa ya dunia, simama nishuke. So tangu hapo madam ameona Nisha ni mtu wa aina gani. Baba Nisha kishafika India kitambo, amekataa hii aibu. Ila kuna watu wana madrama jamani, mjue. Na Nisha na mama yake wako wapi? Akanambia hivyo na shida na madam wewe. Kafungia gerezani huko mpaka ndoa yenu ikamilike. Hapo sasa nilianza kupata amani. Maana da niliogopa mno. Muda huo mlango wangu uligongwa, akaingia madam. Nilinamisha sura yangu chini eti baadaye na mimi Wanjera na aibu. Huko nje nilisikia vigelegele vikitoka Wanjera. Babangu alikuwa akiimba tu. Kinyakyusa. Prita, naomba utupishe. Alizungumza madam. Prita hakuwa na pingamizi, akatoka nje na kutuacha wenyewe. Akaniita Wanjera. Niliitika. Aliniita madam. Nikaitika kwa sauti ya chini huku nikaendelea kuangalia chini. Akaniambia niseme tu maneno yote mabaya niliyoongea juu yako. Naomba yarudishe kwangu. Fanya kama hujawahi kuyasikia. Nisamehe kwa kusema kuwa umelelewa vibaya. Mimi ni binadamu na macho mawili tu ya nyama yanaangalia karibu na hayaoni yaliyo mafichoni. Nilishindwa kuona how lucky we are to have you as a daughter-in-law. Hapo sasa alinivuruga. Sawa, nilianza kuelewa Kiingereza lakini kidogo kidogo sana. I say. Ila sikutaka kuweka neno, nikaendelea kukaa kimya. Niseme tu wazazi wako wana bahati sana kuwa na mtoto kama wewe. Hapo niliachia tabasamu, maana nilifurahi sana. Sikuzungumza kitu, niliinama na kushika miguu yake nyie. Na mimi sijui ule uhindi uliutoa wapi. Alinishika na kunikumbatia. Basi hakukuwa na la ziada, wakaaga na kuondoka. Ah, mwanangu umeweka heshima kwenye familia. Alizungumza baba yangu, nilibaki nikichekacheka tu. Wanjera mama, umekogesha mipesa pesa. Ui, umeshalipa na mahali. Hapo kesho ni moto. Mama pole pole nawe. Nimekumbuka, subiri niwapelekee mashoga zangu hizi kadi, kesho waje kwenye pete. Mamangu akusubiri pakuchi, haraka akaondoka. Basi mwa bi harusi mimi nilibaki kimya nikisubiri mambo yatimie. Nijaribu kumpigia Di lakini hakupatikana, nikampigia Prita. Akanambia kwa kaka kutulia bi harusi. Nasema haruhusiwi kuongea na wewe mpaka kesho mtakapoonana kwenye sherehe. Makubwa haya, muwe na usiku mwema. Yaani siku hiyo niliona kwa usiku ni mrefu sana. Asubuhi niliwahi kuamka lakini nilimkuta Wanjera kakaa tu kwenye kochi mpaka nilishangaa, yani ilikuwa ni saa 11 kasoro. Ya mama, mbona saa hizi? Huo usingizi napataje mwanangu? Yaani nina furaha imepitiliza. Hujui tu, lakini pia nina mawazo na waza kila kitu kitapita salama. Au maana watu wa mtaa nuksi mwanangu hawatupendi. Nikamwambia usiwazie mambo mabaya mama. Akanambia sawa, lakini nina furaha sana. Siamini kama leo na mimi nasimama kama mama wa bibi harusi. Yaani Wanjera najikaza tu hapa. Nisije nikaonekana taira. Aisee, niliona ni kiasi gani mama Wanjera wangu yuko na furaha kwa ajili yangu. Muda huo kakaangu aliamka. Du, na nyie mko macho. Ah, mwenzangu usingizi hauji. Na kuna chelewa kukucha. Mara kakaangu mwingine akatoka akiwa na mima, mara baba yani, kiufupi sote tulikosa usingizi. Hivyo tulikaa sebuleni tulipiga stori za uongo na kweli. Baba muda wote alikuwa ananipongeza. Hata sijui aliongea nini na mama na madam. Maana da. Majira saa 4 asubuhi Prita alifika akiwa na msichana ambaye hata sikuwahi kumuona. Alikuwa ni msichana wa Kihindi pia. Majirani kadhaa walifika nyumbani kwa ajili ya kusaidia kazi. Mama akawapa ratiba kamili. Wakaondoka, wengi walifikiri sherehe itafanyikia pale nyumbani. Karibuni, nilimkaribisha Prita. Bi harusi umezidi jamani. Nitegemea nikukute umelala hivi. Ona jamani, unaonekana kabisa hujapata usingizi mzuri kama kakaangu.
Alinielekeza kuwa mdada yule aliyekuja naye ndio ananitengeneza kila kitu na kunivalisha. Nye, kila kitu niliona kama ndoto wallahi. Kwanza nikapaka manjano usoni, kisha nikatulia nikitengeneza kucha da. Wallahi Wanjera mimi siku hii nilikuwa kama malaika. Majira saa 8 nilishabadilika, yani sio Wanjera mimi. Nye, ni mzuri bana. Nilipendeza hatari. Mama Wanjera naye akafanyia makeup moja pambe sana. Na uzo wangu mimi pia na Prita naye akatengenezwa pale. Kila muda Prita alikuwa akizungumza na simu tu. Muda mfupi zilifika Costa mbili na gari moja kali ya kifahari ilipambwa hatari. Yani kwa ajili yangu. Muda huo kulikuwa na kigoma cha Uruguay. Sijui mama yangu alipikwa hadi saa ngapi kwa kweli. Mama naye ndo nini jamani? Akanambia niache nawe. Yaani hizi ndo nazielewa hasa huko mimi nitakwenda kucheza nini hizo? Chori chori au? Mama Wanjera haja kudisappoint, yani hajawahi kudisappoint wallahi. Alikuwa ananipa raha na majibu yangu. Nye, babangu alipendeza ise. Hapo nilijua kuwa wazazi wangu sio wazee, ni vile tu hatuna pesa. Baada ya muda safari ikaanza, yani tulipamba barabara kwa makelele. Tulifika kwa mara ya kwanza geti la jumba kubwa la madam liliachwa wazi kabisa nyie. Nikaanza kukumbuka siku ambayo nilifika kwenye nyumba hiyo, nimebaki nikitabasamu tu. Yaani siku nilikuwa mtulivu ajabu. Basi ndugu na marafiki wa madam walianza kutoka pale nje kuungana na sisi kucheza kigoma na watu wa mtaani kwetu, ingawa walikuwa hawajui kucheza ila ndo hakuwa na jinsi. Nilitoka kwenye gari moja, yaani moja kwa moja nikapelekwa kwenye chumba cha madam. Wow. Husda za waja zikae mbali na wewe mkwe wangu. Alizungumza Madi na kutoa wanja chini ya macho na kunipaka nyuma ya sikio. Ghafla akaingia rafiki yake Di. Oh, sorry. Kisha akatoka nje chapo. Huyu katumwa na kaka D haja akuone. Alizungumza Prita akiwa karibu yangu. Ila mimi ndo niliwahi kumuoa Wanjera, nimempa kaka D. Aliropoka Dolo na kila mtu akabaki anacheka tu. Muda ulifika nikatolewa chumbani na Di akatoka, tukakutana kwenye mlango wa madam. Hapo tulipaswa kushuka ngazi sote ili kuelekea kwenye ukumbi maalum ambao ulitengenezwa haswa. Nyie, yaani nilitamani hata kumkumbatia. Oh my God. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 9. Naomba tu mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, tukutane katika sehemu ya 10 tujue nini kilijiri. Ndoa yao hii itapita salama kweli? Jamani, mimi nakupenda sana popote pale ulipo. Yaani nathamini sana support yako. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Love Center, nikusihi tu usubscribe channel yangu, ulike, ushare na ucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila ninapozitoa. Nakupenda sana. Uwe na siku njema. Asante. Naitwa Trish.